Karibu katika sehemu ya sita ya simulizi ya kweli ya Yona Fundi inayoitwa Barua Iliyowahi Kuniumiza. Simulizi hii imetiwa sauti nami Abra Tuesday, ninayepatikana kwa simu nambari 0679 40 40 24. Vilevile unaweza kuwasiliana na Yona Fundi kwa simu namba 0675 27 87 59. Na hii ni sehemu ya sita. Sikiliza na kisha ujifunze. Kumbuka, simulizi hii inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa mtaalamu wa tiba asili Dr. Ali kutoka Sumbawanga. Leo hii ana habari njema kwa wakazi wa Arusha, Mbeya, Dodoma, Singida, Zanzibar na kwa wale wote wenye matatizo na shida mbalimbali ndani na nje ya nchi. Anatibu magonjwa sugu yanayojulikana na yale ambayo yasiyojulikana kwa kutumia mitishamba. Je, unahitaji kuwa maarufu na kujulikana popote pale? Njoo ujipatie pete ya bahati na miujiza yenye uwezo wa kukuletea mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi tu. Pia wanazo dawa za kutatua matatizo mbalimbali kama vile kutoa mikosi, nuksi, kumaliza shida za chuma ulete, kusafisha nyota, kumrejesha aliyepotea, mapenzi, kumrudisha mpenzi, mme au mke, nguvu za kiume na kurudisha heshima ya ndoa, mvuto wa kimapenzi. Na kwa wanaotafuta mchumba, biashara, kuweka mvuto wa biashara na sehemu za kazi, kurudisha mali zilizopotea ama zilizoibiwa au zilizodhulumiwa, kutoa kinga ya mwili, nyumba, biashara, kufukuza majini wabaya, kushika wezi pamoja na wachawi, kuuza kwa haraka shamba, nyumba au gari. Karibuni nyote. Dr. Ali anapatikana kwa WhatsApp namba alama ya jumlisha 255788 33 98 46, au unaweza kumpigia simu kwa nambari zifuatazo: alama ya jumlisha 255745 79 26 82 au alama ya jumlisha 255 71 21 34 59 2. Karibuni nyote. Sehemu ya sita. Siku ambayo barua ya Tina ilivyonipotea katika mazingira ya ajabu, huku nyumbani kwangu nikikaribishwa na harufu ya moshi wa gari, ndani nikipokelewa na hali ya tofauti sana. Jambo lile lilinitia shaka. Taratibu niliuendea mlango wangu, lakini safari hii haukuwa umefunguliwa. Hata nilipofungua ndani hakuna kitu kilichoonekana kuchukuliwa wala kupekuliwa. Nilitumia muda mwingi kuhakikisha mambo yanakaa vyema. Hofu ilinitawala sana. Nililala kwa mashaka katika usiku wa siku hiyo. Saa 11 alfajiri usingizi uliniisha. Tafakari nzito ikanipitia. Nilimkumbuka Tina katika namna nyingine. Haraka nilijitoa kitandani na kuiwasha taa yangu, kisha nikaanza kupambana na miguu yangu kuelekea mahali nilipokuwa nimezihifadhi barua nyingi, barua ambazo Tina aliwahi kunitumia. Mikono yangu haikuchelewa kutoka na shehena za barua ambazo niliwahi kutumiwa na Tina. Taratibu nilivuta kiti changu, macho yangu yakaanza kupambana na mwandiko wa Tina katika barua mojawapo. Maandishi yale yalinikumbusha mbali sana. Yalinikumbusha viapo kadhaa wa kadha ambavyo niliviweka kwa Tina wangu, huku taratibu nikionyesha umwamba wa kupambana na machozi yaliyoanza kunitiririka kwenye uso wangu. Ghafla kilio kilichochanganyika na kwikwi za hapa na pale kilinitawala. Nililia kwa sababu ya mapenzi. Japo nilikuwa shujaa wa kushindana na kazi ngumu, lakini sasa mapenzi yalionekana kunizidi ujanja na kuniweka katika hali ya utofauti sana. Kama kuna mtu angekuwa anakisikia kilio changu, hakika angeniona mtu wa ajabu sana.
Mwanaume niliyeweza kuyavumilia maisha magumu, leo hii natoa kilio cha kizembe eti kisa mapenzi. Mikono yangu ilishindwa kuendelea kushikilia barua zile. Maandishi yake yalionekana kunisurubu pasi na mategemeo. Kuepusha yote, nilizikusanya barua zile na kuelekea nje. Huko kukanipokea. Hali ya utulivu iliyokuwa nje ilinisaidia kwa kiasi kikubwa kufanikisha zoezi lile la kuzichoma moto barua zile. Nilirejea ndani na kujibwaga kitandani. Usingizi haukuchelewa kunichukua. Nililala kama mfu. Saa 4 jua likichukua utawala wake kwenye uso wa dunia, ndipo nilipopata nafasi ya kuamka. Nikaichukua simu yangu Hamadi ile, naangalia kioo cha simu yangu. Nilikutana na simu kadhaa ambazo sikuwa nimezipokea. Nilipotazama jina la mpigaji, hakuwa mwingine bali Muhando, huku nikikutana na ujumbe mmoja wa kunihitaji kufika nyumbani kwake. Nusu saa nilikuwa ndani ya daladala kuelekea Kimara Baruti, mahali ilipo nyumba ya Muhando. Haikunichukua muda mwingi, tayari nilifika nyumbani kwa Muhando. Chai nzito ya maziwa ikawa inasindikiza mazungumzo yetu. Nilimwelezea kwa urefu yale yaliyokuwa yakinisibu tangu pale nilipoipokea barua ya Tina. Hakuna alichonishauri zaidi ya kuniomba nilifuatilia jambo lile kwa kina, wala nisilifumbie macho, akisisitiza huenda kuna jambo limejificha ndani yake na lingeweza kunisababishia madhara kwenye maisha yangu katika muda wowote. Jambo la kwanza aliniambia niende polisi kutoa taarifa. Naam, nilitii, na siku iliyofuata nilitoa taarifa polisi. Baada ya kulipeleka swala lile polisi, ni kama hawakunielewa. Hapo nikaamua kujiongeza mwenyewe katika kulifuatilia swala lile. Siku ya tatu baada ya kuzitoa taarifa polisi, mchana nilikuwa ndani ya basi kuelekea Morogoro, nyumbani kwa kina Tina. Sikuipata shida sana kama safari yangu ya kwanza. Japo ulikuwa umepita muda mwingi, lakini kumbukumbu zangu hazikunipotea. Masaa matatu basi lilinishusha Mikese. Hali ilionekana kubadilika sana, palikuwa pamechangamka sana, huku nikikaribishwa na pikipiki chache pamoja na baiskeli nyingi kama usafiri wa kuelekea kwa mama yake Tina. Kwa kuwa nilikuwa nimeingia jioni, nilitafuta nyumba ya wageni, hata hivyo sikuchelewa kuipata. Jioni mwili wangu nikaulaza juu ya kitanda cha nyumba ya wageni. Wakati mwili wangu ulipokuwa juu ya kitanda, akili yangu ilikuwa mbali na pale. Nilikuwa nikimfikiria mama yake na Tina, ni majibu gani ambayo yangefaa kuniridhisha kwa kile nilichoenda kukitafuta. Huku kumbukumbu ya majibu yake ya miaka kadhaa iliyopita kuhusu mahali alipo Tina ikinijia, nilikumbuka vyema hakuwa akifahamu mahali alipo Tina kwa wakati ule. Lakini moyo wangu ulikuwa mgumu kuamini mpaka sasa. Ni vipi Tina ashindwe kuwapa taarifa wazazi wake sehemu alipokuwa akiishi na huyo mumewe? Hilo niliona haliwezekani. Nikajipa moyo, lazima mama yake na Tina atakuwa akifahamu mahali ambapo Tina anaishi. Nililala na maswali mengi ambayo sikuwa na majibu yake, nikitegemea kesho ningeweza kupata majibu ya maswali yangu. Mapema asubuhi ya siku hiyo nilijitoa eneo lile na kuelekea sehemu ambapo ningepata usafiri wa kuelekea kwa kina Tina. Kwa vile sikuwa mgeni, sasa nilimuelekeza kijana aliyekuwa akiendesha pikipiki. Mwendo wa dakika 45 nilikuwa nikitazamana na nyumba ya mzee Kobero, baba yake mzazi na Tina. Hapakuwa pamebadilika sana, hata macho yangu yalikiri kuwa sikuwa nimepotea. Nilikuwa eneo sahihi kabisa. Lakini usahihi ulionekana kupotea mara baada ya kukaribishwa na wenyeji wa eneo lile. Sura ngeni zilinipokea. Salamu za ukaribisho wangu zilichukua nafasi kabla ya kuelezea shida yangu. Ajabu, maneno yalikuwa yakipenya kwenye ngoma za masikio yangu, nilihisi kama niko ndotoni. Lakini yule mama alikuwa sahihi kwa kile alichokuwa anakiongea. Alizungumza kwamba mzee Kobero alihama eneo lile na sasa alielekea kijiji cha pili mbali kidogo na eneo lile. Nilimuuliza yule mama kama anapafahamu mahali alipohamia mzee Kobero.
Majibu yake yalinipa matumaini. Nikamwomba nipatie kijana wake ambaye alionekana kupafahamu. Hapo kidogo ulikuwa mtihani, lakini ulimalizwa na pesa kidogo. Dakika kadhaa nilikuwa juu ya usafiri wa pikipiki, mimi na yule dereva na kijana mdogo aliyekuwa akituongoza kuelekea kwa mzee Kobero. Nusu saa pekee tulitumia na sasa tulifika nyumbani kwa mzee Kobero. Sura ya mama yake Tina ilinipokea katika mtazamo wa utofauti sana. Alionekana kuchukizwa na ujio wangu. Nilijitahidi kupambana na hali ile niliyokuwa nikiiona, na kwa bahati nzuri mzee Kobero nilikutana naye. Yeye kidogo alionekana kuwa katika hali ya kawaida. Baada ya kumalizana na dereva wa pikipiki, huku nikizinakiri namba zake kwa ajili ya kunifuata pindi nitakapomaliza kilichonipeleka, nilimwomba amrejeshe nyumbani kwao kijana aliyetuongoza. Sasa nikawa mwenyeji. Kwa ufupi sana niliwaeleza dhumuni la kuwa eneo lile tangu hapo na mara ya mwisho kukanyaga ardhi ya Morogoro. Nilichukua dakika kama 10 kutawala mazungumzo kabla ya mama yake Tina kuchukua nafasi ya kuzungumza, huku mimi na mzee Kobero tukiwa wasikilizaji. Alizungumza kwa upole zaidi, maneno yake yakionekana kushindwa uvumilivu wake. Sasa mimi niligeuza mbembelezaji wa kilio cha mama yake na baba yake, vilio vyao vikiniacha na hali ya sintofahamu. Naam. Je, kwa nini mzee Kobero na mama Kobero walikuwa wanalia? Huo ndio mwisho wa sehemu ya 6 wa simulizi hii itwayo Barua Iliyowahi Kuniumiza, simulizi iliyoandikwa na Yona Fundi na kutiwa sauti nami Abra Tuesday. Asante na kwaheri. Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi ya kweli ya Yona Fundi inayoitwa Barua Iliyowahi Kuniumiza. Simulizi hii imetiwa sauti nami Abra Tuesday, ninayepatikana kwa